Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Ni katika mkutano wa hadhara wa wananchi wa kata ya Mkongoro chini ya mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Asa Makanika kusikiliza kero na kuzitatua kwa kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha maendeleo yanaendelea kuwafikia wananchi. Katika mkutano huu wananchi wanalalamikia ukosefu wa huduma ya nishati ya umeme na kwamba baadhi yao wameshatoa fedha lakini upatikanaji wa huduma umekuwa wa kusuasua.
Kuhusu swala la umeme, wananchi wa Mkongoro tunachezewa sana, wala sio utani. Hapa wamekuja watu wanajiita ni surveyor. Wamekuja wamepima hatua ya kwanza, wakapima vijiji vitongoji karibu vitatu, hao wakaondoka, wakaweka na pegi na alama kabisa.
Sawa.
Lakini cha ajabu, baada ya miezi miwili mitatu wanakuja wengine wanapima upya tofauti na wale waliopima mara ya kwanza.
Endelea.
Na watu wameshafunga wiring nyumbani kwao wengi sana.
Sawa.
Tumejiorodhesha majina ya vitongoji hivyo vyote sita ambavyo havina umeme, tukapeleka ofisini kwake huyu, kama alikuwepo mimi sijui, lakini ni ofisi yake.
Sawa.
Yaani maelezo yaliyotoka kule wasema, sisi tunadili na watu ambao wako karibu na umeme kwanza, nguzo mbili kutoka umeme ulipoishia ndio tunashughulika na hao, halafu baadaye tutaangalia baada ya kuongeza hao nguzo mbili. Yaani mfumo wao ukawa ni nguzo mbili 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 mbili. Sasa hatuna imani kabisa na TANESCO.
Sawa.
Hatuna imani kabisa.
Asante.
Hapa huyu wanavyosema si kweli, maana kuna nguzo ambazo zimekuja zikatuliwa pale karibu na jirani yangu, walikuja wakazihamisha wakapeleka Manyovu.
Ndio.
Hawa watu mimi naweza nikawafikiria kwamba wanachukua hela kwa wale ambao wanataka wapelekewe umeme. Wanayosema sio kweli. Wanayosema sio kweli. Hizo nguzo ambazo wanasema kwamba zimetuliwa hapa, ipo siku moja utakuta hizo nguzo hazipo. Wamezituliza tu, wanatafuta wateja Manyovu wazipeleke Manyovu. Mimi kwangu nina miaka 7 sijapata umeme, na vijana wangu ndio wamenipa umeme kwamba niwe nalala mahali panawaka umeme, lakini hawa ukifika ofisini kwao wanashinda kubwa.
Mheshimiwa Mbunge, niendelee kwa kusema kwamba hatua ambayo tumechukua kama nilivyosema ni kweli kwa vitongoji vingi vya Mkongoro havijafikiwa na huduma ya umeme.
Kwa nini wakati bajeti tunakupa?
Lakini hatua tuliyofikia mpaka sasa kuna vitongoji 13 ambavyo vinaenda kunufaika na mradi ambao unasimamiwa na wakala wa umeme vijijini, na vitongoji vyote 13 tayari tumeshavipima na mkandarasi tayari walishapatikana, ambao ni jumla ya wakandarasi watatu ambao watahakikisha umeme unafika katika vitongoji hivyo 13. Kwenye kufanya
Nijibu kwanza, lazima wawe na NIDA ndio wape umeme?
lazima uwe una NIDA ili uweze kufanya maombi ya umeme.
Sio kupeleka umeme. Hiyo ni kufanya maombi.
Hapana. Kufanya maombi ya umeme lazima uwe una kitambulisho cha NIDA.
Ila kwenye kitongoji haihitaji NIDA.
Hapana.
Tumekupa kilomita ngapi kwenye hivi vitongoji kata Mkongoro upeleke?
Vitongoji viko 13, jumla ya vitongoji
Kilomita ngapi tumekupa upeleke?
kilomita 4 mara 13.
Kilomita 52 katika kata yetu ya Mkongoro. Tumempa hizi atandaze umeme. Na tumekupa muda gani unaanza?
Sawa sawa. Mheshimiwa Mbunge, naahidi mpaka tarehe 30 mwezi wa 7 atakuwa ameshaanza katika vitongoji
Hapa hapa tunamalizana. Simtegeje? Mnamutegeje?
mwezi wa
Haya, mwenyekiti wa kijiji njoo. Kiongozi wa chama wa kata na watawi la hapa aje hapa. Hapa hapa. Sawa. Tegera tumarana hanyene. Haya, mnamuona huyu? Chukueni namba ya simu asiwadanganye. Watajie namba yako wote. Sasa nisikie nikwambie, tutagombana. Hawa watu wanatuchukia sisi, sio kwamba hatufanyi kazi. Ni kwa sababu ninyi hamwajibiki. Leo nakuja ndio inajulikana wewe ulikuwa hupeleki. Lakini sisi tunatenga bajeti. Unanisikia bana?
Ukiniletea mambo ya ajabu ajabu na mbana waziri atawashukia huko. Nyinyi wenye adha hii ya umeme, sawa? Na huyu amesema kilomita 50 na ngapi? 52 anakuja kuzitekeleza hapa. So hizi ni fedha anazo muda mrefu. Sasa hivi serikali ya awamu ya 6 tumesema umeme uende kila kitongoji. Ndugu zangu watu wa Kigoma, sifa ya umeme kubwa, umeme ni uchumi. Watu wa Mkongoro hapa mnalima nanasi. Nanasi hizo zikikaa zinaharibika mnamwaga. Kukiwa kuna umeme unaweza ukasaga juisi. Mtendaji uko wapi? Mtendaji yupo? Eh bana, nisikilizeni nyie wananchi. Wakileta hizo nguzo wakataka kutoa, waambieni Makanika likataa wasitoe. Sawa mtendaji? Ikishaingia nguzo ni ya hapa Mkongoro. Kama mna malengo ya kwingine msishushe, mnaanza kuwalingishia lingishia afu mraondosha. Haitakiwi hiyo, sawa? Mradi wa Mkongoro na nguzo za Mkongoro ni za wana Mkongoro. Zisije na kufanyaje na kutoka.